الله أكبر ما اهتدوا بنور القرآن وفرحوا بهدي الإسلام. الله أكبر ما وقف الحجيج في صعيد عرفات. الله أكبر ما تصرعوا في الصفا ومروا بخالص الدعوات. الله أكبر ما غفر الله لهم ربهم. الله أكبر ما غفر لهم ربهم وتحمل عنهم التعبات. الله أكبر ما رموا وحلقوا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي جعل أعياد الإسلام مصدرا للهناء والسرور، مصدرا للهناء والسرور. والحمد لله الذي تفضل في هدي هذه الأمة في أيام العشر على كل عبد شكور. سبحانه غافر الذنوب وقابل التوب شديد العقاب. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان، أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود إلى الكفر بعد إذ أنقذه الله منه. ويقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: سبعة يظلهم الله تعالى يوم لا ظل إلا ظله، وذكر منهم تبارك وتعالى، وذكر منهم ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه. معاشر المسلمين، بعد حمد الله تبارك وتعالى, tukiwa katika idi yetu, idi ya furaha na amani, idi ya bashasha toka moyoni, idi ambayo kwamba ametuletea Mannani. Idi hii ni ibara ya kuwa dini yetu ni husnul khuluq. Idi hizi ni ibara ya kuwa dini yetu ni dinu sam'i warahma, ni ibada ya kuwa dini yetu ni ibada, ni dini ya mahaba na rahma. Mtume alayhi salatu wassalam wasema katika hadithi nilosoma, asema thalathu man kunna fi, mambo matatu atayokuwa nayo mmoja wenu, wajada bihinna halawata al-iman, atapata kupitia mambo hayo utamu wa iman. Mtume alayhi salatu wassalam wasema an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, awe kwake yeye Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammad ndiyo vipenzi zaidi katika maisha yake kuliko watu wengine wote. Allah tabaraka wa taala asema ndani ya Qur'an, la tajidu qauman yu'minuna billah wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Kadhalika Allah tabaraka wa taala asema ndani ya Qur'an, kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, mkiwa mmpenda Allah tabaraka wa taala mfuateni mtume. Hapa mtume atuambia mmoja wenu akiwa na mambo haya matatu atapata utamu wa imani. Jambo la kwanza, awe kwake yeye mtu ambaye kwamba anapendeza zaidi kwake yeye katika maisha yake ni Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Na mtume atuambia katika aya, baada ya watu kwenda kwa mtume na kudai kuwa wampenda Allah, Allah akwambia in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ikiwa mmpenda Allah basi mfuateni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ibadallah, katika kumfuata mtume alayhi salatu wassalam ni kufanyia kazi yale yote ambayo kwamba mtume wetu ametufundisha. Miongoni mwa mafundisho ya mtume wetu alayhi salatu wassalam ni kututaka sisi Waislamu tufurahie katika hizi siku za Eid. Katika mafundisho yake mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam ni kuhuisha ibada ya Allah tabaraka wa taala ya kuswalia katika viwanja. Miongoni mwa sunna za mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam ni Waislamu kutofunga siku ya Eid. Miongoni mwa sunna za mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam ni Waislamu kufanyia kazi yale yote ambayo kwamba amekuja nayo mtume alayhi salatu wassalam. ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان، أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواه. Mtume akatwambia wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, ikiwa huyu mwanadamu sasa atampenda mtu asimpende ila kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Mahaba yako baina yako na baina ya ndugu zako na baina ya watu wako wa karibu na baina ya marafiki zako iwe ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala.
An yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, usimpende ila ajili ya Allah tabaraka wa taala, usimpende ajili ya mali, usimpende ajili ya jah, cheo, usimpende ajili kuna masalih dunyawia, masalih ya kidunia, kwa sababu haya masalih ya kidunia yote yatakwisha na yatabakia masalih ukhrawia. Mkitoka duniani habari zenu zimekwisha, hakuna tena kitachowafaa. Lakini ikiwa baina yenu kuna mahaba sadiq, mahaba ya iman baina yako na baina ya ndugu yako, hata kama yuko mbali, lakini nyoyo zenu ziko karibu, kwa sababu siku zote al-arwahu junudun mujannada, fama ta'arafa minha ikhtalaf wama tafaraka minha ikhtalaf. Roho hizi ni majeshi ambayo kwamba yana mawasiliano. Ikiwa kuna roho ambazo kwamba zitapendana, wa in kana bainahum bu'du as-samaa wal ard walakin fi al-qulub uyunun yataraa, katika nyoyo zao kuna macho ambayo kwamba yanaonana, mapenzi yao yatadumu. Falidhalika an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Kumbuka haya mapenzi siwe ila ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Mapenzi watu watapopendana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, mfarakiano baina yao itakuwa ni abadia, haitapatikana mfarakiano baina yao, sababu wao kilichokutanisha si mali, si uzuri, si cheo wala si chochote, ni mapenzi ya Allah tabaraka wa taala na dini. Kwa hiyo ikitokea wamekhtalafiana, watakhtilafiana, watafarakiana katika upande wa dini, ndio itakuwa mwisho wa mapenzi yao. Na kweli Mtume wetu alayhi salatu wassalam katika hadithi ambayo kwamba asema sab'atu yudhilluhum Allah ta'ala yawma la dhilla illa dhilluh, fadhakara minhum rasuluna salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa rajulani tahabba fillah ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi. Watu wawili wamependana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, wakusanyika ajili yake, kadhalika wakafarakiana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Lakini jambo la mwisho Mtume wetu alayhi salatu wassalam akatwambia, wa an yakraha an yauda ila al-kufri ba'da idh anqadhahu Allah ta'ala min, ni Muislamu achukie kurejea katika ukafiri baada ya kuwa tayari Allah tabaraka wa taala amemwokoa. Muislamu kuchukia kurudia katika ukafiri, katika aina zote za ukafiri, sababu ukafiri zina aina zake. Falidhalika, miongoni mwa mambo ambayo kwamba Muislamu yatakikana uyachukie ni wewe kurudi katika dhalal, wewe kurudi katika upotofu baada ya kuwa tayari Allah tabaraka wa taala amekwisha kuokoa. Katika mambo ambayo kwamba Waislamu haitakiwi tena kurudi ni mambo ya taklidul a'ma, kufuata ufuataji wa upofu. Muislamu amekatazwa kufuata ufuataji wa kipofu. Mtume akatwambia, la yakun ahadukum immaa, la yakun ahadukum immaa, in ahsana an-nas ahsantu wa in asa'u asa'tu walakin wattinu anfusakum in ahsana an-nas fahsinu wa in asa'u fajtanibu isa'atahum. Mtume asema mmoja wenu asiwe ni mfata mkumbo. La yakun ahadukum immaa, mtu wenu mmoja wenu katika Waislamu asiwe ni mfata mkumbo. Watu wakifanya vizuri asema mimi nimefanya vizuri kwa sababu wale nilioko nao wamefanya vizuri, lakini ikiwa watakosea naye pia asema nimekosea, asatu. Mtume asema zitukuzeni nafsi zenu, wakipatia watu nyinyi pia patieni, wakikosea jiepusheni ya makosa yao. Katika makosa ambayo Waislamu yatakikana tujiepushe nayo ni kosa la watu kufunga siku ya Eid. Ibadallah, tukizungumza katika mambo ya ikhtilafu za miandamo yazingatiwa sana katika mwezi wa Ramadhani, lakini Waislamu wote wamekubaliana katika mwezi wa Dhulhijja sote tupate sehemu moja, ndio mafundisho ya sawa. Falidhalik, mtakuja kuwaambia watu wafunge leo, mnawadhulumu watu. Baadhi yao wanawaambia wafunge, wao jana walikuwa katika viwanja vya Arafa na leo wanachinja wanakula. Ila kuna Waislamu leo watafunga. Subhanallah, taklid al-a'ma, ufataji wa kipofu. Amkeni, afiku ya ahla al-Islam, kama ni dhalam tushatoka. Sahihi, tayari tuko katika mwongozo, ilmu iko wazi.
Vitu ambavyo kwamba haihitaji hata kwenda darasani, ni kitendo cha wewe kufungua tu televisheni yako saa hii utizame Waislamu wako wapi. Shamaliza habari. An yakraha an yauda ila al-kufri ba'da idha anqadhahu Allah ta'ala. Muislamu yatakikana achukie kurudi katika ukafiri baada ya kuwa Allah tabaraka wa taala. Kumalizia khutba yangu, ibadallah, haya ni masiku kama vile Mtume alayhi salatu wassalam alituambia, ayamu aklin wa shurbin wa dhikrillah tabaraka wa taala. Ayamu tashriq, masiku ya tashriq ni masiku ya kula na kunywa na kumtaja Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala ametuwekea masiku haya ikiwa ni ibara ya kwamba dini yetu ni nyepesi. Dini yetu si kila muda umfura tukao na marimao, la Muislamu kuna muda bidi ufurahi ucheke. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akatuwekea hivi vipindi. Sasa tukaambiwa kwamba haya masiku kazi yake kubwa ni aklin wa shurbin wa dhikrillah tabaraka wa taala, watu wale wanywe wamtaje Allah tabaraka wa taala. Kuna vitu vya haramu sasa hivi ndio majina ya halali. Ukimwambia mtu kunywa, ajua kunywa pombe. Kunywa wanaje kunywa vitu vya halali, kula ule vitu vya halali. Hizi ayamu tashriq kuanzia leo ya nahari, siku hii ya kwanza siku ya Eid, na siku tatu baada yake ni siku ya kula na kunywa katika mafundisho ya dini yetu. Waislamu watakikana msijibanie katika kula kipindi hiki. Hiki ni kipindi cha kujiachia kama vile alivyotaja Mtume wetu alayhi salatu wasalam. Ndio maana akaitwa ayamu tashriq, sababu Waarabu walikuwa Waislamu walikuwa masiku haya wanachoma nyama zao. Siku ya leo wakishachinja sasa wanachoma nyama zao, wanachoma, kesho wakirauka watu wa nje zakauka, kesho kutwa vile vile, fadhaka ikaitwa ayamu tashriq. Na vichinjwa ambavyo kwamba watu watavichinja, Allah tabaraka wa taala asema lan yanala Allah luhumuha wala dimauha walakin yanalu taqwa minkum. Hataki kula damu katika vichinjwa hivyo kama wanavyoitikaji baadhi ya watu, ama kupata nyama zake. Allah ghaniyun 'anil alamin, Allah anataka aone uchamungu wa utekelezaji kwetu sisi. Falidhalika haya ni masiku ya kula na kunywa. Lakini kadhalika katika vitu vya kuvichunga sana ni kumuasi Allah tabaraka wa taala katika mawasimu taat, kumuasi Allah katika misimu ya kheri, misimu ya furaha. Allah yuko na furaha, wamuingizia chuki ya kumuasi. Tujiepushe na maasi katika haya masiku yote, ikiwa ni taasiyan bidinina, taasiyan birasulina, wakadhalika amalan bidini Allah tabaraka wa taala wa amalan biayati Allah tabaraka wa taala. Wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu.